Vile vile yale ambayo yanahitaji tuendelee kuyasemea, tutaendelea kuyasemea. Mimi nina masuala kadhaa, mengine ni yenu, mengine ya kitaifa, ambayo nilitaka nizungumze nanyi leo na baadaye tutaendelea na mjadala. Mimi leo nimeua siku nzima kwa ajili ya Mbagala. Nilipoambiwa kwamba tutakuwa na mazungumzo, nikafuta ratiba zangu zote ili tusifanye mazungumzo kwa haraka haraka. Mwenyekiti jana alikuwa anamsumbua kweli msaidizi wangu akiamini kwamba mimi nitachelewa, lakini akashangaa kwamba sisi tukafika kabla nyinyi hamjamaliza maandalizi. Ni kwa sababu nilikuwa na hamu kubwa ya kukutana nanyi na kuzungumza nanyi. Lakini hamu hii ni kwa sababu Mbagala siku zote imekuwa ni chachu ya mabadiliko ya kisiasa katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania. Mmebahatika kuwa na wanachama wengi sana, kwa maana ya wapiga kura wengi sana, miongoni mwa majimbo makubwa kabisa katika nchi yetu. Naambiwa kwamba Mbagala ina takriban wapiga kura 400,000 na ushei. Ni majimbo machache sana yana idadi kubwa ya wapiga kura kama ilivyo jimbo la Mbagala. Lakini licha ya kwamba mna wapiga kura wengi, pia mmekuwa mkiutumia huo wingi wenu kwa ajili ya kuleta hali ya mabadiliko ya kisiasa katika nchi yetu. Kwa niliona ni muhimu niweze kufika nizungumze nanyi na tuweze kuona namna gani tutatumia ile ari ambayo siku zote imekuwepo Mbagala kwa ajili ya kuimarisha Dar es Salaam, lakini vile vile kwa ajili ya kuimarisha siasa za nchi yetu. Ndugu zangu viongozi, nimesikia maelezo mengi kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2020, lakini mimi naomba niseme kidogo tu katika eneo hili. Moja, tunalalamikia jambo ambalo halikuwepo. Hapakuwa na uchaguzi mwaka 2020. Nimekuwa hapa nikisikia viongozi wa kata wanasema, sisi kata yetu tulikuwa tunashinda kabisa, ila viongozi wa jimbo ndio wametuletea shida, si mawakala wametuletea shida. Hata mngekuwa na mawakala 100 mwaka 2020 dola ilikuwa imekwisha amua kwamba hakuna upinzani katika nchi hii. Manake mlipokuwa mnalalamika kuhusu kata zenu, mimi najitazama nasema hivi, hawa wanaijua hali ya Kigoma? Wanaijua hali ya Kigoma? Lakini Kigoma tumepata nini? Kigoma mjini hatukupata diwani wala hatukupata mbunge, lakini wananchi wenyewe wanajua na CCM inajua na dola inajua kwamba katika kata zote za Kigoma mjini CCM haikushinda kata hata moja. Jimbo, kwenye ngazi ya jimbo, tofauti ya kura kati ya mgombea wa ACT Wazalendo ambaye ndio anaongea nanyi hapa na mgombea wa CCM ilikuwa tulimzunguka mara 10, lakini bado mgombea wa CCM akatangazwa kuwa mbunge. Sasa kuwasikia Mbagala nalalamika na nyinyi. Na unajua Uganda kule kuna mwandishi mmoja wa vitabu, mwandishi wa riwaya, kitabu chake cha mwisho amekitoa mwaka jana, kinaitwa The First Woman, mwanamke wa kwanza. Anaelezea utamaduni wa kabila la Waganda katika mahusiano, elimu na kadhalika. Sasa kuna neno moja la Kiganda analiita kweruma. Kweruma ni ile hali Ya watu ambao wanakandamizwa, badala ya kuungana kupambana dhidi ya yule anayewakandamiza, wanaanza kuumana wao wenyewe. Inawapa furaha. Yaani hapa kiongozi akisimama akasema huyu mwenyekiti wa jimbo ndio ametuletea shida, inampa furaha moyoni kwamba amepata mtu wa kumlaumu. Lakini kumbe anayemlaumu sie mwenye shida, ni yule anayetukandamiza, na hapa anayetukandamiza ni Chama cha Mapinduzi na vyombo vyake vya dola. Na mimi nilikuwa nawatazama, na hii ndio hali ambayo ilivyokuwa nchi nzima. Kwa hiyo sasa hivi hatupaswi kuendelea kulialia na mambo ambayo yametokea 2020. Na bahati nzuri viongozi tulitoka mstari wa mbele tukasema, jamani, tusikubali hili, twendeni barabarani. Wananchi hawakutoka. Kwa hiyo hapo ni bila bila, maanake wananchi mnalalamika, viongozi walikwambia jamani, twendeni barabarani tukakatae haya, hamkutoka. Sasa viongozi wafanye nini? Kwa ni bila bila, tujipange, yaliyotokea 2019 na yaliyotokea 2020 yasifanyaje? Yasitokee tena. Hiyo ndio dira ambayo tunapaswa kwenda nayo. Tukinalaumiana mwaka mzima mawakala, mwaka mzima sisi kata yetu sisi Tuongoma tulikuwa tumeshinda, ni kujifariji tu. Tutazameni 2024 tunafikaje? 2025 tunafikaje? Turudi angalau kwenye hali tuliokuwa nayo 2015, kwamba watu wanapiga kura, wanachagua. Upinzani unaweza ukashinda majimbo 100, lakini angalau mtaachiwa 40, 50, 60, mtafanya kazi ya kuwatetea watu, si ndio? Lakini sio hali ambayo ilifanyika mwaka 2020 ambayo ilikuwa ni kuzoa na kuua kabisa upinzani katika nchi yetu. Kwa tuondoke kwenye hali hiyo ya kweluma, ya kutafuta mbuzi wa kafara. Mbuzi wetu wa kafara au wa kulaumiwa tunamjua, aliyeiba uchaguzi tunamjua, tunaongozwa na wenye viti wa mitaa ambao hawakuchaguliwa na wananchi, tunaongozwa na madiwani ambao hawakuchaguliwa na wananchi, tunawakilishwa bungeni na wabunge ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Hapa ndiyo tatizo letu lilipo, na tupambane kuhakikisha huko tunapokwenda hatuli katika hali ambayo tulikuwa nayo mwaka 2019 na mwaka 2020. Haya ndio mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyatazama, na haya ndio mambo ya msingi ambayo viongozi napaswa sasa tujiondoe kwenye ile hali ya kulialia, twende kwenye hali ya kujipanga, tuangalie udhaifu wetu ulikuwa ni nini, na tuangalie udhaifu wa tunaopambana nao washindani wetu wa kisiasa ni nini, na tunatumia vipi udhaifu wao kuweza kuirejesha nchi kwenye hali ya kidemokrasia. Na sisi kama chama, kati ya sasa na 2024 2025 tuna malengo makuu kama chama cha siasa matatu. Malengo ambayo labda tusingekuwa nayo katika kati ya 2010 2015. 2015 2020, mnajua hata uwepo wetu hapa leo, mimi hapa nawahutubia baadhi yenu, ni kwa sababu ya madhila ya kati ya 2015 na 2020, si ndio? Hamkunyang'anywa nyinyi chama chenu? Hamkunyang'anywa? Sasa ni mambo ambayo yasitutoke, tuyakumbuke, tujue tulikotoka, kwamba mlikuwa na chama kimeimarika, kina viongozi kwenye mitaa, kina viongozi kwenye kata, kina viongozi ndani ya bunge, chama ambacho upande wa pili wa muungano kinashinda kwa nafasi ya uraisi na wingi wa wajumbe katika baraza la wawakilishi, lakini dola ikakisagasaga.
Mkasema tunashusha Tanga, tunapandisha Tanga, safari sasa tuendeleeni na safari. Tuache hii lialia, tuendeleeni na safari. Tuna majukumu ya kufanya, na kama nilivyowaambia, tuna wajibu moja. Pamoja na hali yote ngumu tulionayo, chama chetu ni lazima kiendelee kuwa ni chama kinachoshughulika na masuala ya watu, kero za watu, shida za watu. Yaani hata iwe nini, hata uwekwe chini ukanyagwe na mguu, wewe hakikisha huachi kuzungumzia shida za watu, kwa sababu ndio wajibu wa chama cha siasa chochote makini. Kwa huo ni wajibu wa kwanza tulionao kati ya sasa mpaka 2024, 2025. Tuendelee kupigania shida za watu, na shida na kero na changamoto za wananchi ni nyingi sana. Unachagua tu unataka nini cha kufanya, na baadhi tutazieleza hapa. Ya pili, chama chetu kishirikiane na vyama vingine na wadau wengine wa demokrasia kuirejesha nchi yetu kwenye reli ya kidemokrasia, kwa sababu kati ya 2015 na 2020 tulitoka kwenye reli ya kidemokrasia. Mfumo wa vyama vingi uliingia kwenye changamoto. Watawala walitaka nchi irudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Sasa hivi mazingira yetu ni mazingira ya wale waasisi wa mageuzi wa nchi hii walivyokuwa wanaanzisha vyama vingi, ndio mazingira tulionayo leo. Kwa upande wa demokrasia, Tanzania ya leo ni Tanzania ya mwaka 1992 kuelekea 1995 kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024 na uchaguzi wa mkuu wa 2025 kama uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi baada ya mfumo wa vyama vingi kuvurugwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Ukishajiweka kwenye hali hiyo utaacha kunung'unika. Ukishajiweka katika hali hiyo utaanza, kwa sababu kuna watu ambao leo wengine wameshatangulia mbele ya haki, wengine wamestaafu kwa kujua wala kuwakumbuka, ndio wanadamu jinsi tulivyo, ambao walipambana nchi iingie kwenye mfumo wa vyama vingi na wakapambana mpaka uchaguzi wa kwanza na kuendelea. Nani humu anamjua mtu anaitwa Mashaka Nindi Chimoto? Nani anamjua huyo? Nani anamjua? Nani anamjua? Kuna ambao mtakuwa mnawajua, mtakuwa mnawajua kina marhumu Maalim Seif, mtakuwa mnawajua kina Baguduni, mtakuwa mnawajua kina Mzee Shabani Mloo, mtakuwa mnawajua kina walikuwa vijana kabisa, kina Freeman Mbowe, kina Msafiri Mtemelwa, kina Mbatia. Hawa ndio walio vijana walioungana na wazee kwenye kuleta mfumo wa vyama vingi katika nchi. Lakini kuna watu ambao hawakubahatika hata kuwa diwani, lakini walikuwa ndio watu moto kabisa kuleta mfumo wa vyama vingi katika nchi, kama huyo ndiye mtaja anaitwa Mashaka Nindi Chimoto. Kisha tangulia mbele ya haki, hakuwahi kuwa hata mwenyekiti wa mtaa. Sisi wengine tumekuja vijana, tumefaidika na jasho la wengine ambao wamefanyaje, wamelifanya, tukawa wabunge, tukawa watu maarufu, tunajulikana ndani na nje ya nchi. Lakini ni kwa sababu gani? Kuna watu ambao walifanya kazi, tulipita juu ya mazulia ambao waliyatandika wao. Sasa tumepewa mtihani, na sisi sasa tumepewa mtihani kwamba ile kazi walioifanya kina Msafiri Mtemelwa, kina Mashaka Nindi Chimoto, kina Mzee Shabani Hamisi Mloo, kina Maalim Seif Sharif Hamad na wengine wote, kina Mbatia walikuwa vijana, kina Mbowe walikuwa vijana, hawa wote, ile kazi ile sasa ni wajibu wetu sisi kuifanya, tuirudishe nchi kwenye mfumo wa vyama vingi, ili Wadogo zetu watakapokuja angalau waikute hali ambayo ni bora, anaweza akaenda kwenye jimbo akagombea akashinda akatangazwa. Ndio wajibu wetu, na sisi kama chama tunautekeleza huo wajibu. Sasa hivi chama chetu ndio kinachoongoza kituo cha demokrasia Tanzania. Kilikuwa kimekufa, kilikuwa kimekufa kabisa, lakini tumekifufua, vikao vinafanyika, tunakitumia kwa ajili ya kushirikiana na wengine, angalau turudi kwenye hali ambayo ukienda kwenye uchaguzi unagombea uwenyekiti wa mtaa, jina lako halitakatwa eti kwa sababu badala ya kuandika ACT Wazalendo umeandika ACT, au eti kwa sababu badala ya mgombea kuandika jina la chama chake Chadema kaandika CDM anakatwa, au jina lako Abubakar kule mbele ukuweka R au umeacha A unakatwa. Sio yaliyotokea hayo. Tunataka turudi kwenye mazingira ambayo mtu ataweza kuingia kwenye uchaguzi, na hiyo ndo hali, huo ndo wajibu wa pili ambao tunataka kufanya. Na sisi chama chetu na viongozi wenu tunafanya kazi hii usiku na mchana kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Wadau wenyewe ni vyama vya siasa na wengine si vyama vya siasa. Tunajadiliana na taasisi mbalimbali za ndani na za nje kwamba turudi kwenye mstari, kwa sababu bado yale mazingira ya 2015, 2020 baadhi bado yapo. Mfano, haturuhusiwi kufanya mikutano. Mzee ameongea hapa, ametoa hadithi ya Kobe. Kobe hachezi, lakini yeye mwenyewe ndani anasema anacheza. Ndio mzee alikuwa ametuhadithia hapa hadithi ya Kobe. Lakini maana yake ni kwamba lazima tutumie njia zote, na nataka niwahakikishie tunatumia njia zote ili angalau turudi kwenye mazingira ya mwaka 2015, halafu tupambane kwa mambo makubwa zaidi. Mmezungumza hapa kuhusu tume huru ya uchaguzi. Najua tume yenyewe ya uchaguzi hii iliyoko tunayolalamikia, katika ripoti ambayo wameandika na kumkabidhi rais, wao wenyewe wamesema sheria hii ya uchaguzi mbaya. Tume yenyewe imesema, Mheshimiwa Rais, iandikwe sheria mpya ya uchaguzi. Tume, sio sisi, tume. Yaani madhira yaliyokuwepo 2020, tume yenyewe nafsi zao zinawasuta. Wametoa mapendekezo 7. Moja ya pendekezo ni sheria mpya ya uchaguzi kuandikwa. Sasa sisi ni lazima kuichukua hiyo fursa kuhakikisha hiyo sheria mpya ya uchaguzi inaandikwa. Lazima ni sheria ambayo tume ya uchaguzi inakuwa ni huru, watendaji wa kata, wakurugenzi wa halmashauri hawawi wasimamizi wa uchaguzi. Na haya mambo si mapya, haya mambo si mapya, na nyinyi mnajua. Mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, wasimamizi wa uchaguzi hawakuwa wakurugenzi wa uchaguzi. Tume ilitangaza nafasi za kazi, watu wakaomba nafasi za kazi, watu wakasailiwa. Na kwenye zile interview vyama vilikuwa vinatuma wawakilishi kuangalia huyu mtu sio CCM kweli, huyu mtu sio nini, na CCM nao wanasema huyu mtu sio wa upinzani. Kwa uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi hapa nchini ulisimamiwa na wasimamizi wa uchaguzi walioomba na kusailiwa na vyama. Tunataka turudi huko. Tume iwe huru, tume iwe na ajili watu wake. Muda wote tulikuwa tunalalamika, jamani, uchaguzi wa serikali za mitaa kwa nini uendeshwe na TAMISEMI? Tume ya uchaguzi kwenye ripoti yake katika hizo mapendekezo 7 waliotoa, pendekezo mojawapo ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa uendeshwe na tume ya uchaguzi. Kwa tuna hoja ambazo hata wale watesi wetu wenyewe nafsi zinawasuta. Wajibu wetu ni kuhakikisha hatufiki uchaguzi wa 2024 na sheria hii ya uchaguzi, 2024 na tume hii ya uchaguzi, 2025 na tume hii ya uchaguzi. Kwa lazima kazi Siasa ifanyike, na huo ndio wajibu wetu kama chama cha siasa, kuhakikisha mabadiliko yanafanyika. Wajibu wa tatu ni wa sisi ndani, umoja na uimara wa chama. Mnaweza mkapiga kelele huko, kama nyinyi ndani mna makundi kundi, kama nyinyi ndani sio imara, matawi hakuna, kata hakuna, jimbo unakuta mwenyekiti hapa ametuambia kuna maeneo ya mapengo mapengo, alipotembea tembea huko, katibu wa task force, hamtafika popote. Hii ndio sifa kubwa ambayo Wazanzibari wanatushinda sisi. Wazanzibari hata wakipigwa namna gani, hata wakipigwa mabomu namna gani, linapokuja jambo sasa wanajiandaa kuelekea kwenye mapambano ya kisiasa, wote wanakuwa kitu hiki. Kwa hiyo lazima na sisi tujifunze kwa wenzetu. Lazima haya makando kando haya, sijui mawakala walifanya nini, sijui walifanya nini, walifanya nini, hebu tuachane nayo, tuelekee mbele huko, yale ambayo yalitokea huko nyuma yasitokee tena. Na kuna mikakati ya kichama ambayo imeandaliwa, nitawaeleza mara baada ya hapa, kwa sababu hilo ni jambo la ndani, sio jambo la nje, sababu hotuba hii tunayozungumza ni hotuba ambayo nchi nzima wanaisikia. Kwa hiyo baada ya hotuba hii tutaelezana ndani nini tunajipanga kujiandaa, mazingira ambayo itakapofika 2024 hakuna wakala wetu atakayelia eti hana chakula.